Shilingi milioni 3. Ni baba akiwa na watoto wake watatu. Sina shaka unaona ilivyo ngumu kwa mwanaume kulea watoto. Unafahamu hata vijana wakiambiwa nina ujauzito wako na binti wanatimuka mita 3,500 mbali sana. Sasa hili ni jambo la kumpongeza wanaume wenzetu hapa, mnavyoangalia kwenye mitandao, mkiwa mnaangalia hivi, mjue ukiwa unarukaruka huko kwenye miziki na starehe, ujue na kulea, ujue na kuchukua majukumu. Mwamba amekaa na watoto watatu, hatari sana. Huyu jamani noma, kwanza anatakiwa apewe tano. Wanawake mjitokeze jamani kumsaidia, kwa sababu wanaume wanawasaidia sana wanawake, lakini pia na wanawake na nyinyi pia mhamasishe huyu jamaa asaidiwe ili aweze kumudu haya majukumu sometime.
Najisikia furaha pia.
Tuambie maisha uliyopitia, story yako ikoje?
Historia yangu nilopitia, kabla sijazungumza ningeomba labda niwe nao walionifanya nizungumze hii kitu. Na watoto wangu ambao ni mapacha watatu, nadhani zawadi inaweza ikawa ndo imelengwa kwa ajili yao zaidi. Yeah.
Tuzungumze tu kwanza, alafu tutapata nafasi ya kuwaona.
Historia yangu kwa ufupi, toka huko nyuma, maisha yangu nilopitia, naweza kusema ni maisha fulani magumu sana, kwa sababu nilipitwa na changamoto ambayo kuna kipindi niliwaza nikaamini kwamba Mungu hayupo kulingana na matatizo ambayo nilikuwa nimeyapata. Historia yangu inaweza ikawa fupi kwa kusema kwamba nilikutana na matatizo hayo, nilipata girlfriend. Baada ya kupata girlfriend katika maisha ya mahusiano, tukawa tumefanikiwa kupata watoto ambao watoto hao walikuwa ni mapacha watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili. Katika kujifungua kwake kidogo kulikuwa na shida, hakuweza kujifungua kwa njia ya kawaida, akajifungua kwa njia ya operation. Hatimaye watoto walizaliwa, akawa amepata chance ya kurudi nyumbani, lakini baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani alianza kuugua ghafla bila kutarajia. Nikamuuguza ndani ya miezi kama miwili. Aliishi maisha ya hospitali mwezi mmoja na wiki mbili. Wakati huo watoto wake walishindwa kunyonya, walibaki nyumbani na mamangu mzazi ambaye ni bibi yao. Kwa hiyo nilijikuta naishi katika mazingira magumu kwa sababu pesa ya kununua maziwa ya watoto, kama mnavyofahamu maziwa ya watoto ni ya gharama sana. Nilijikuta napata wakati mgumu kwa sababu nilikuwa sina kazi, mke ndio hivyo ni mgonjwa hospitalini, aliugua pale Muhimbili kwa muda wa mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa hiyo nikawa nimepata changamoto ambayo ilifikia wakati mimi mwenyewe nikaona bora hata ningekimbia au nisingepata wale watoto, kwa sababu sikutegemea kama yatanikuta matatizo haya.
Pole pole sana. Kitu gani kilikupa ujasiri wa kuendelea kubaki? Kwa sababu unasema kuna muda ulitamani kukimbia.
Kitu ambacho kilinipa ujasiri ni baada ya kukutana na CEO wa Home Care for Children Organization, akanitia moyo, akaniambia matatizo yapo mdogo wangu, usikate tamaa, tunaweza tukakusaidia kwa namna moja au nyingine. Basi kidogo nikapata faraja, ndo kama hivi mnaweza kuniona leo niko hapa nazungumza.
Pole sana kwa hili leo, ulilitegemea?
Ili mimi sikulitegemea kwa sababu imekuwa kama surprise. Sikuwahi kuwaza kama hii kitu ingeweza kunikuta mimi leo kuzungumza hivi au kukutana na CEO wa Home Care for Children Organization.
Pole sana.
Asante.
Watoto wako wapi?
Watoto
Unaweza ukawaleta.
Na furaha kutimiza siku mwaka mwingine. Namshukuru Mungu.
Kina dada hawapendi kutaja miaka yao ya kuzaliwa, wewe unaweza kutaja?
Ndio naweza kutaja.
Kwa nini kina dada wanaogopa kutaja umri wao?
Sijui kusema kweli, lakini mimi naweza nikataja. Lakini kwa leo sitaji.
Kwa nini umeamua kusherehekea hivi?
Cha kwanza leo ni birthday yangu, na ya pili nimepitia maisha magumu wakati naishi Dar es Salaam Tanzania nilipokuwa mdogo, kukataliwa na maisha mengine, yani vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanitokea ambavyo siwezi kuvielezea. Kwa hiyo nilimwomba Mungu akinisaidia baadaye nikiwa na hela nataka niwasaidie watoto waliopitia vitu kama nilivyopitia mimi.
Leo kitu gani kikubwa ambacho umekifanya hapa?
Kitu ambacho nilichokifanya hapa ni baadaye tutakabidhi hela kwa Mtu ambaye bado hajajua shilingi ngapi, na hiyo hela itamsaidia huyo mtu watoto kwenda shule.
Kwa nini umechagua hivyo? Ni kitu gani ambacho umezingatia?
Mie napenda sana watoto, mimi mwenyewe na watoto wawili. Kwa hiyo yani imagine watoto kupitia hali ngumu ambayo kama mzazi hauwezi kuwasaidia. Kwa hiyo ndio maana nimependa kuwasaidia watoto. Yes.
Labda unasema umepitia maisha magumu. Hebu jaribu kushare na sisi hata kidogo ambacho kilichowahi kukutokea, labda kiasi gani unaweza kutuambia hata kidogo?
Baba yangu ni mtu wa Yemen, Mwarabu, na upande wa mama ni wa Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubaguzi fulani wakati niko mdogo, nilikuwa sipendi, nilikuwa nakataliwa, nikienda shule sipewi hela, nilikuwa natembea, nilikuwa nasoma na Nasif Kinondoni kama baadhi mnavyojua, kama mnavyojua. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule, nilikuwa kama nikirudi nyumbani hamna chakula, kwa hiyo naenda sokoni nachukua makopo na yani naomba hela ila niweze kupika mwenyewe, kujipikilisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio
Moment ipi ambayo unaikumbuka zaidi katika kipindi uko mdogo?
ambao vitu nilivyopitia. Kwa umri sikumbuki kusema kweli, lakini nakumbuka siku moja nimetoka shuleni na njaa sana, nikaomba wanisaidie kitu cha kula na walikataa. Hiyo iliniuma sana.
Ulifanya nini?
Nilikuwa natembea tu juani, ana sehemu nakaa namlilia Mungu aniondoe tu kwenye hii dunia. Yes.
Kutoka kwenye mazingira hayo, kitu gani ambacho unakumbuka kilikutokea hata kikabadilisha maisha yako?
Nilipata opportunity kwenda kuishi Holland. Kwa hiyo tangia nimeenda Holland, namshukuru Mungu vitu vimeenda vizuri. Nimeweza kufungua kampuni yangu ambayo inaitwa Mandate Care. Hiyo kampuni mimi ni nusu nurse na nusu kama social worker. Kwa hiyo nimefungua mwenyewe kampuni, kwa hiyo Wadachi wanachukua kampuni yangu, wanasemaje kwa Kiswahili? Wananiajiri. Kwa hiyo naenda kwenye kampuni yao, wananiambia kazi ya kufanya, nafanyia kazi yao, naandika report government, ndio hivyo.
Na kiuhalisia umesema wewe ni nesi, sio?
Ni nurse na social worker.
Kazi unayoifanya ni ilikuvutia kuifanya ama ilitokea tu kwamba kwa sababu ya mazingira uliyokulia na hauna namna inabidi uingie kwa muuguzi?
Yaani mwanzoni kusema kweli nilikuwa ni mtu, vitu nilivyopitia ni mtu wa hasira sana, na nilikuwa yani sijali vitu vitakaponitokea. Nilipokuja kuzaa ndo nikajua upendo ni nini. Kwa nilipojua upendo ni nini ndo nikaamua kuwasaidia watoto au walemavu. Yes.
Kwenye maisha kuna kubaguliwa na kupendwa. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu wengine hasa tunapozungumza hasa kubaguliwa na upendo?
Usikate tamaa. Hata mimi hapo napoishi Udachini, ngozi yetu sio kama inapendwa, na ukifika kwenye level fulani wanabagua. Lakini namshukuru Mungu, ni kwa neema ya Mungu tu, wanaonipenda ni mabosi. Kwa hiyo hata kama wale watu wa chini wakikataa, bosi akisema yes ni kwa yes. Na pia kwa washauri watu hata waliokuwepo hapa Tanzania ambao kwa mfano hawajui maisha yao baadaye yatakuwaje, muamini Mungu. Ndio hicho kitu ambacho naweza kukushauri.
Tumezoea kuona hapa Tanzania watu mashuhuri kama kina Hamisa Mobetto, kina Zari ndio ambao wanafanya shughuli hizi za kusaidia watu. Wewe unawaambiaje watu wengine ambao wanatamani pia kuingia kufanya kazi hizi kama kina Wema wanavyofanya?
Yaani mimi naomba watu wengi zaidi waje, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, kwa mfano hapa Tanzania, sijui lakini kama ipo, naongelea ninavyoona mimi, hamna sana ile kuwasaidia kupitia government. Government haisaidii vitu vingi sana. Kule Udachini kama uendi shule unapewa hela, kama una kazi unapewa hela. Kwa hiyo msaada uko mwingi sana. Kwa hiyo kama watu wengi wakitokea kusaidia, kwa mfano kwa nguo, kwa kitu chochote, sio lazima iwe hela tu. Hata kuongea na wasichana, kuna vitu vingi ambao wanapitia wavulana, itasaidia sana.
Kiuhalisia sasa hivi duniani labda watu wamekuwa wakifanya empowerment kwa ajili ya watoto wa kike tu, lakini pia sasa hivi unyanyasaji umekuwa sehemu kubwa sana kwa upande wa watoto wa kiume. Kwako hii ikoje? Ina nafasi katika kujaribu kuchangia mabadiliko yoyote?
Mimi na watoto wavulana wawili, na pia kuna stage, kuna vitu ambavyo wamepitia kunyanyaswa, kwa hiyo naelewa unachomaanisha. Mimi sibagui kusema kweli, na wasichana na wavulana nawasaidia. Yes.
Tumalize kwa kusema hivi, watu wengi wanatamani, utasikia huku mtaani maneno ya vijana, bora nikawe mbwa Ulaya. Unawaambiaje hapa?
Yaani usisubutu. Hamna nchi inayokuwa na stress kama kuishi Ulaya kusema kweli, kwa sababu kule mimi kwangu mimi Sina baba, sina mama. Kwa hiyo yani una fight mwenyewe, huwa unaumwa, huwa sijui hautaki kwenda kazini, yani unaenda by force by fire, lazima masivyo hauna kitu. Kwa hiyo na issue ambayo watu wengi hawajui, Ulaya huwezi ukaenda hivi hivi. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifuatilie. Wengi wanaoishi Ulaya hawana uraia, kwa hiyo hawezi wakarudi. Wengine wanauza madawa ya kulevya, wengine wanajiuza wenyewe. Kwa hiyo it's not easy kama watu wanavyodhania.
Najua unasaidia watoto, labda kuna watoto hawana ndoto, wana ndoto zao lakini hawajui watazifikiaje. Kuna watu mashuhuri wamefanikiwa wametoka mtaani. Wewe pia najua unapenda watu mashuhuri. Ni watu gani wanakuvutia kwenye maisha ya kawaida pengine?
Kwa hapa Tanzania ambao watu maarufu,
Tuanzie Tanzania.
hilo ni swali gumu kusema kweli, lakini kama unavyosema Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Yes, kwa Hamisa Mobetto nampenda kwa sababu ni mama ambayo ni single mother ambaye anapambana, kwa hiyo admire her. Na Wema Sepetu ni mtu ambaye namuona ni mkarimu sana na ana upendo wa dhati. Yes.
Asante.
Asanteni.
Kuna mtu ana swali?
Kuna mtu ana swali. Mimi hapa kulikuwa na attacks za mitandaoni kwamba watu wanatumia foundation hizi kuwasaidia kama kusaidia watu lakini kwa ajili ya kujinufaisha.
Ngoja niliweke kwenye sauti haya.
Nakumbuka alikuwa attack.
Watu wengi wanatumia hizi foundation kama kujinufaisha hivi. Unakuta ni taasisi lakini mtu ameanzisha taasisi ni kama kujinufaisha hivi na wala hasaidii watu. Mwisho wa siku yeye ndo anapata manufaa lakini sio walengwa. Kwako ikoje hii? Hebu tutolee utata huu.
Kusema kweli, kuambia ukweli, hivi vitu vyote mnavyoviona ninavyofanya ni kutoka kwa hela yangu mimi mwenyewe. Hamna sponsor yoyote, hamna mtu yoyote anayesaidia. Ni mimi mwenyewe kwa kuonyesha kwamba nitakavyosaidia labda watu wengine wanaweza wakasaidia. Na pia tunataka kujenga nyumba, kuna plot ambayo nimeitoa kama zawadi ambayo tunataka kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo mimi support yangu nadhani sana sana itatoka kwa mabosi wangu ambao wako Holland. Kwa Tanzania mimi hapa sipati support kwa mtu yoyote, ninatoka kwangu mimi mwenyewe, mfuko wangu mimi mwenyewe. Yes.
Asante. Nendeni watoto. Hamna shida, inapiki tu. Watoto wako wanaitwa nani na nani?
Watoto wangu wa kiume anaitwa Derrick Daniel Mwita, wa kike anaitwa Dorini Daniel Mwita, na anayefuata pia anaitwa Dorcas Daniel Mwita.
Mama yao yuko wapi?
Mama yao alifariki, kwao nililea mwenyewe toka alifariki, aliwacha na miezi 3, kwao hata mama wao hawamfahamu.
Pole sana.
Sasa
Hongera sana. Sogea kidogo.
Asante. Hao ndo watoto.
Sogea kidogo.
Sogea kidogo. Nishike.
Sogea wewe hapa.
Nani mimi?
Hongera sana lakini pia nikupongeze kwa kuguswa. Na kwa nini umeamua kumsurprise Dani?
Nimeamua kumsurprise kwa sababu sana sana unaona wamama wakisaidiwa. Kwa niliposikia story yake ilinitouch sana. Kwa hiyo nikaamua nimfanyie surprise. Na hawa watoto wanakuwa wanahitaji masaidizi. Kwa hiyo na hope watu ambao watakaoona, mimi nimejitolea hiki kidogo, lakini kama unaweza ukasaidia kwa nguo, kwa kitu chochote, naomba mje ofisini tuangalie jinsi ya kumsaidia. Peke yake hawezi. Yes.
Ni kweli wa sasa hivi wanawake wanasaidiwa sana kuliko wanaume. Je, ni ndio mlengo wako wa kusaidia wanaume ama utasaidia watu wa aina zote?
Mimi kusema kweli naangalia yule mtu ambaye anahitaji msaada sana. Kama story ya huyu hauwezi ukaiacha, lazima umsaidie. Na kuna wengine wako wengi najua, ndio maana nataka waje ofisini, ila tunaangalia jinsi ya kuwasaidia. Kama sio hela, tunaweza kuwasaidia pia kwa kikazi, kwa kitu chochote ambacho tunaweza kuwasaidia. Yes.
Wewe haupo Tanzania, sio?
Ndio, si Tanzania.
Unaendeshaje haya mambo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa haki na kwa uwazi?
Nina timu ya watu kama 7 ambao kama mnavyoona wamevaa t-shirt na kuna direct manager nyuma. Kwa hiyo huyo ndo atakayeendesha na mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Asante.
Asanteni.